Anaondoka. Ndio alimkuta Eliameni na Ruben baba yake. Baada ya Eliameni kumzaliwa Elihaika, akazaliwa Eliameni. Mzee Ruben akaondoka, akamwacha Eliameni akiwa mdogo. Sasa baada ya Eliameni kustawi kukua kule juu na baada ya kuoa, wakataka kumrudisha kwenye kiti chake cha nini? Cha kifalme. Mzee akasema hiyo ile mpaka ile, na baadhi ya mashamba makuu ambayo yalikuwa chini ya himaya yake, wale akina Mafude, kwa sababu walikuwa na stawi, walikuwa hawana hiyo laana hiyo ya mbaka, walikuwa hawana. Wakawa na stawi, wakaanza kuvuka mpaka kwenye mashamba ya Eliameni ambayo aliachwa na babu yake au baba yake. Tunaenda pamoja? Sasa wakaanza kumletea kesi za ajabu mpaka mahakamani, kesi nyingi nyingi. Mwishoni, nimeenda kwa kifupi hapo, mwishoni Eliameni akachukua maamuzi magumu ya kuhama kule Foyeni na kuiacha ile ardhi. Akaamua kutafuta shamba lingine ambalo halina mfungamano wote na ukoo wa kina Foya. Akahamia huku. Kabla hajahamia huku alikuwa amepatiwa shamba kwenye kile eneo la Kiriteni, maana yake alikuwa anakatiwa kama kila mtu na kiwanja chake. Kile kiwanja akakiacha, mwishoni akamtengenezea mazingira mtu mmoja anaitwa nani?
Anga Malisa.
Anga Malisa. Anga Malisa akachukua lile shamba, lakini alimpa baada ya kupata ile eneo. Akamwambia naenda kule kwa Mangi, waambie kwamba unalitaka shamba fulani lile bado halijamilikiwa, mnaliachia. Kwa sababu nataka niondoke kabisa kule Foyeni. Anga Malisa. Kwa maana hiyo ile eneo la Foya la Eliameni likapewa Anga Malisa hapa Kiriteni. Lakini kule juu walidhulumu wale wa jamaa wale wakina Mafude. Walimega mega, alipewa shamba pale na babu, tena ni baada ya kutokuungana na zile dhuluma, aliitwa babake na mchungaji nani? Sheklani, eh? Anaitwa Anamensia. Asante shangazi. Aliitwa Anamensia Foya. Anamensia alisimama na babu kwenye kesi. Hakutaka kushiriki ile dhuluma wenzake. Babu alipokuwa anaondoka akamwambia, ndugu yangu, hilo shamba hilo la kwako. Babu akampa kwa hiari. Mpaka leo familia yake inalala pale Foyeni. Ile lingine kakata hapo kipande ndio kimejengwa shule ya Foyeni. Ile kingine kilikuwa cha moto sana, maana hata kesi yake iliamuliwa kwa Biblia. Kwa neno, yani neno. Babu alitumia neno akasema kama ili neno huwa linadanganya, basi mimi naliamini kana kama ndio litakalokuwa mwamuzi juu ya habari hii. Babu alivyo nani namna hiyo tamka hilo neno, matokeo yake babu akamwambia kwa herini, sitaka nirudi tena hapa kwenye ile eneo. Mtajua wenyewe mtakavyolifanya. Babu huyo kama kurudi kwake Makshaha. Katulia, kasahau kila kitu ambacho kule Foyeni. Wakaja akamfuata akamwambia mzee Mangi, Mangi, akamwambia mimi sio Mangi. Kachukua vifaa vyake vya umangi na fimbo yake na nani, akamwambia chukueni. Mimi kuanzia leo na Foya Maho tena huko siko tena. Nataka nianze kizazi changu ambacho hakitakuwa kinafungamana na mambo ya wapi? Ya Foyeni. Sasa hapo ndio babu alianza maisha yake akijitegemea, akaanza kwenda nayo kwa staili hiyo na mpaka mwisho. Ndio unaona huu ili jeshi lote ile hapa la uzao wa Eliameni. Sasa Eliameni maisha yake kwa kifupi, Mungu alimjalia kupata watoto 11. Naenda vizuri eh? Watoto 11. Ila sasa kwa kifupi ni kwamba katika hawa watoto 11 mama zao kwa wawili. Huyu mmoja nimewasimulia kwamba ni Makoki. Sasa kuna mama mwingine alikuwa anaitwa Christina Macha. Sawa? Huyu Christina Macha naye alikuwa na watoto wake. Sasa ukiwachanganya wote wanakuwa watoto 11. Kwa hiyo katika hawa watoto wake ambao walikuwepo, kupitia hawa watoto wake wote 11, Eliameni Mungu alimjalia kupata wajukuu 60. Kupitia hawa watoto wake 11 alijaliwa kupata watoto 60 wajukuu. Habari za vitukuu mpaka tukae chini tutumie na kalkuleta. Mungu atusaidie. Sawa? Kwa hiyo sasa katika huu uzao wake babu ndio akaja akawalaza mahali hapa, wakaendelea kukulia hapa. Babu akaangalia, babu alikuwa mwerevu, alikuwa ni mtu mwenye karama fulani ya hali ya juu. Babu akaona hapa bado haijatosha, akaendelea kusogea, akasogea, akaenda maeneo ya Udimoshi, mbali kabisa porini. Sehemu moja ilikuwa inaitwa yani karibu Mkonga au Sasaya. Kule ukifika Sango, wale wanaijua Sango, unateremka chini. Babu akaenda akakuta kuna ardhi ambayo yani haipo kabisa milimani huko, alafu haina wenyewe, ina miiba ambayo huwezi kupita kama hujasafisha njia ya kupita. Babu alipofika kule akashika shamba lake, akaanza kustawi, alienda na akamchukua rafiki yake mmoja wa karibu, mzee Kaeni Osima. Wakaenda kule wakahamia, wakajenga banda lao juu ya miti. Huwezi kulala chini huko, utakuta umekuwa kitoweo cha simba. Walilala juu ya miti, wakaishi pale siku mbili tatu, wakafeka eneo la kutosha.
Mwishoni ikafika siku ya Jumapili, Eliameni akasema tukiendelea namna hii tutakuwa tuwatendee haki. Wakaja fukeni, katoa tangazo kanisani, jamani wa Mbokomu, msilale, amkeni, kuna shamba liko huku, vyakula viko huku, njooni njooni. Wakateremka sawa chache, wakaenda wakasaidiana kule, feka pori, feka pori, feka pori. Babu akafanikiwa kupata heka zake karibu 20 na kitu. 20 na baba si sahihi, 20 na kitu kwa ujumla wake. Basi yale mashamba wakatokea watu wenye ardhi yao wa moshi, wakaanza kulalamika. Maana kila wakiangalia wanaona kuna moshi, wakasema kuna watu, walipofuatilia wakasema kuna watu wako humu. Kwanza wametokea wapi? Mbona hawa wametokea Mbokomu, sio kwetu huku? Wameingia ingiaje huku? Wakapeleka kesi kwa Mangi. Mangi aliitwa Msando. Mangi yule naye akaingilia kati, akasema basi ili silete ugomvi, atakuja kugawa mashamba, kila mtu apate kipande kipande. Naenda sawa? Sasa babu alivyoona hiyo kaona hatari ya kupoteza shamba lake. Akawaorodhesha watoto wake wote, akamwambia amkeni. Wewe kila mtu njoni njoni njoni. Akaanza la kwake pale nyumbani, kajimegea kipande, akasema hili mimi kwa kweli ndio nilichonga, najua atanikubali. Baba akampa heka zake mbili, mwingine akampa heka zake mbili, kawagawia watoto wote. Hata wa kike nao walipata vipande. Ila kama sijakosea walipata vipande vyao. Kama si wote basi baadhi walipata vipande vyao. Kwa hivyo babu alivyoishi na watoto wake na wajukuu zake. Imeenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Basi katika haya mashamba kule chini, babu aliendelea kusimamia maendeleo ya kule chini. Kulikuwa hamna barabara, akashauriana baadhi ya watu wakatengeneza barabara ili wakivuna mazao yao yaje mlimani. Sawa? Wakafanikiwa kuweka na bomba. Sisi tukiwa wadogo kulikuwa na bomba la maji kule, na sijui kama bado lipo. Kulikuwa na bomba la maji likatoka kuanzia huku Kirua huku mpaka kule Rau, maji yakawa yanapatikana. Baada ya hapo maisha yakaendelea. Babu yetu naye akawa amefikia mwisho, tukaachwa na wazazi wetu. Kuna mambo mengi nimeacha hapo katikati kwa faida ya muda, lakini tukitembea kwenye maandiko mtaona mambo mengi ambayo babu alitembea nayo. Kwa maana hiyo sasa, sisi katika wale watoto wa babu ambao aliwaacha, ndio sasa ndio mazao yao ndio hawa ambao tuko hapa. Kwa hiyo hapa kuna wajukuu wa babu, alafu hawa wajukuu wa babu nao sasa hivi wana watoto. Kwa hiyo ni vitukuu vya babu, na hivyo vitukuu navyo wengine wana watoto. Mnaviita nini shangazi? Vilembwe. Kwa hiyo hapa tunaamini kana kwamba tuko kuanzia watoto wa babu na wajukuu wa babu, vitukuu mpaka vilembwe vya huyo Eliameni. Sawa eh? Katika mazingira hayo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yule babu. Na yule babu alitufundisha jambo moja muhimu sana, baadaye baba atalielezea kwa habari ya upendo. Babu alipoondoka hapa akaenda kukaa kule Mkonga au kule Sasaya. Kuna wakati alikuwa anakaa akasema, hapana, nataka leo nile na familia yangu na wajukuu zangu. Alikuwa anatoa hela yake mfukoni, anampa bwana mmoja ambaye ni stadi wa kupanda milima ya Mbokomu, alikuwa anaitwa Herman Mbando. Herman Mbando anakuja na ile lori yake, Land Rover haitoshi. Alikuwa anakuja na lori yake, wakati mwingine anakuja nayo mpaka hapo kwa Dastani, napanda gari yetu hao mpaka sasa. Nakuta babu ameandaa mbuzi wanachinjwa. Ni maana yake ni kula chakula cha mchana pamoja tukiwa na babu. Yaani tulikuwa tuna enjoy kwa wakati huu. Sasa katika mazingira kama hayo ndio haya tunayoendelea nayo sasa hivi. Ule ulikuwa ni kama mbegu aliyopanda mzee Eliameni. Sasa sisi tumefika mahali tukatafakari, tukasema kuna haja ya kurudi kwenye ule msingi wa kuweka umoja na kula kwa pamoja na kunia mamoja na kujenga mamoja ushirika wa uzao wa Eliameni. Tuko pamoja? Amen. Na ndio maana sasa yakini au asili au chanzo cha kongamano hili. Baba ataeleza mengine baadaye, kujazia, kuweka minofu katika ile eneo. Sawa, eh? Manake baba labda ili kumpa heshima baba na wengine kwa mzee Eliameni, wajukuu tuwaache. Mimi ningeomba wale watoto wa Eliameni walioko hapa wasimame ili muweze mkawaona. Watoto wa Eliameni muwaone, watoto wa Eliameni. Ehe. Watoto wa Eliameni. Basi kuna ambaye hajafika, sijui wawili au watatu, kuna ambaye hajafika. Naam. Wawili hawajafika eh? Basi sawa. Hao Agnesi Martha yupo. Ni Agnesi tu peke yake.
Yuko njiani.
Sawa. Tutamfahamu baadaye. Kwa hiyo hawa ni watoto wa huyo babu Eliameni. Asante shanga zangu, kaeni baba ka.
Labda kwa kifupi ni kwamba huyo babu Eliameni alikuwa na watoto wanne wa kiume na watoto saba wa kike. Hao saba miongoni mwao ndio hao, na huyu ambaye bado atakuja baadaye. Kwa hiyo ndio maana nikimtaja baba ina maana kana kama ndiye anayemfahamu babu zaidi kuliko mimi ninavyomfahamu. Ndio nasema kwamba atajazia kwa sehemu yake. Ndio maana ya hili kongamano. Kwanza mjue kana kwamba ninyi ni kina nani na ni kwa nini tuko hapo. Hilo ndio linachukua dakika nyingi, alafu baadaye habari za neno hali itachukua muda mwingi sana. Sawa eh? Kujua historia yetu, wapi tulikotoka, wapi tulipo, wapi tunakoelekea. Tulitunze sana hilo. Basi nirudi pale kwenye kuhitimisha. Eliameni baada ya kulala aliwaachia watoto wake waendelee kudumisha ule umoja na mshikamano katika uzao wake, na aliwaachia sana hilo neno kwa habari ya upendo na kuepuka mafarakano na kuepuka vitu ambavyo ni machukizo katika uzao wake au katika ukoo. Tunaita ukoo wa Eliameni sasa. Hivyo ndio alivyokuwa amevielekeza sana, na wengi wanajua misimamo alikuwa anasimamia kwa ajili ya kuimarisha hilo neno lake ambalo alikuwa analiacha kwa watu. Kwa hiyo aliweka msingi mkuu wa habari ya upendo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, na huu upendo yawezekana ndio umesababisha ulipopata taarifa ya kufika hapa ukaweza kufika. Na kufika hapa tunadumisha ule upendo. Watoto tumekuwa wengi, wajukuu tunao wengi, wanasambaa wako maeneo mbalimbali. Tusipotumia fursa kama hii ya kukutana, iko siku inaweza ikafika mahali kwa kukuta wajukuu wa Eliameni wanapigana mtaani. Wanauliza wewe ni nani mpaka unaingilia kesi yangu? Unaweza kupigana mtaani, kumbe ni wajukuu wa Eliameni. Wakija kujuana baadaye, fedheha itakuwa ni ya wazazi wao au babu zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kifupi, naomba tulitunze kwa namna hiyo kwamba Eliameni nimemtambua ni nani na aliishi wapi na maisha yake kwa kifupi na uzao wake ndio kama huu tuliosema. Alama zake alizoziacha kama nilivyoeleza kwa kifupi, barabara ile ya kule Mkonga, na sio ya Mkonga tu, hata hii ya Shimbo hii. Hii ya Shimbo babu alisimamia kwa nguvu. Watu wanalinda kahawa zao, wanasema barabara ipite, lakini babu anasema itapita. Alipambana kwa nguvu mpaka kina Kishimbo kule anasema, yaani mzee wenu tulimfahamu kwa sababu ya hii barabara hii. Tulifahamu yule nini umahiri wake wa maamuzi kwa ajili ya hiyo barabara. Kwa msingi huo basi babu ameacha alama nyingi sana. Na ukienda kule kwa wenzetu Wakahe wanamtambua sana babu. So babu bila yeye wasingeonja maji ya bomba wakati babu akiwepo. Sasa hivi babu hayupo, vitu vinasambaratika. Labda kuna wengine ambao Mungu amewainua kwa kule, wale wanaendelea kupambana, wataendelea kupata maji. Na kadhalika na ile barabara. Ya babu alikuwa anaota kuweka barabara ya lami itoke Sango mpaka Rau, lakini alilala mapema kabla maono yake hayajatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba muichukue hiyo. Ila kwa baadaye tutaweza kusoma historia kwamba ni mapito gani ambayo babu alipambana nayo ambayo yalimsababishia machungu na mengine yaliyoleta baraka na yaliyokuwa yanaleta mfarakano ambayo ndio baba anaendelea kusimamia sasa hivi ili asiendelee kuwepo. Baadaye atasimama bwana nani, ndugu yangu Tumaini ataeleza kwamba ni mambo gani yanayoumiza nafsi za watu ambayo babu hakuyaacha, ni mambo gani ambayo sasa tunatakiwa tuyaepuke ili turudi kwenye ule mstari ambao babu alikusudia tuende nao katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ili kumalizia, naomba nimkaribishe sasa baba yetu ambaye yupo. Tulikuwa na baba wanne, wale wanne wameshatangulia, imebaki na baba yetu huyu mmoja ambaye sasa yeye ndiye analibeba lile kusudi la Mungu ili gurudumu liende mpaka pale itakapokuwa limefika kwenye, kama ni jahazi, itakapofika ufukweni kwa amani. Baba, karibu, kama kuna cha kujazia alafu urudishe mezani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asante sana mwanangu Ruben. Naona umesema.
Mzaliwa wa kwanza wa mzee Eliameni, walizaliwa wawili mapacha, kuna Eliamenjeka na Elinyosa, hao walizaliwa mapacha. Sasa Elinyosa yeye alishalala muda mrefu, lakini kaka yetu Eliamenjeka ndio ambaye tumemlaza mwezi wa 7 mwaka huu, na Mungu amemjalia kuishi miaka 85. Kwa hiyo sasa ikatolewa wazo kwamba kongamano la 2012 lilifanywa, tumekaa muda mrefu miaka 13. Kwa hiyo